Anaanza kusema, mimi sijui wachungaji wa siku hizi wanakuanga namna gani. Kitu imempiga sasa. Sijui nini ba hawa wachungaji hata wananishangaza. Ye, wao hawajavaa suti, hata hajui wewe ni mchungaji. Lakini kiroho tu kimemwambia wewe ni mchungaji, ameanza kuongea sasa. Hata mimi hata siwaongoza, hata siwaheshimingi mimi. Hata nakutana sigara tu karibu na wao, siogopangi. Hao watu wanaringa sana. Yaani anaongea anaongea, kitu imempiga sasa na hajui. Ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kinapinga. Sababu shetani akiwa ndani ya mtu ni kama vile Mungu akiwa ndani yako. Mungu akiwa ndani yako atakwambia ule mtu amepagawa na pepo. Na shetani naye akiwa ndani ya mtu anamwambia ule mtu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hii gari kumeingia mtumishi wa Mungu. Na Veronica anaweza kunipea witness. Siku moja kuna ndugu alikuja kwa soko ingine pale, watu wanauza, wamama wanauza makaa na wanaume hapo wanauza mali yao. Na akakuja akauliza mdada mmoja, mimi nina mke wangu alienda kwao na nikaambiwa hapa ndio kuna wale wamama wanajua waganga wale wakali kabisa. Na sasa sababu wanajua, nikasema nikuje wanionyeshe mganga. Na huyo ndugu alikuwa ameokoka mbele, lakini sasa ameanguka na ametoka huko Ruiru, anataka aonyeshwe mganga hapa Mlolongo. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wakawa wamerefu sana. Dada mmoja anaitwa Ngina akanipigia simu akaniambia, "Pastor, hapa kuna kazi yako." Amemwambia kaa hapa nikuonyeshe mtu. Akaniambia, "Pastor, hapa kuna kazi yako." Na hiyo yule ndugu hajui. Mimi wakati nilisikia kuna kazi yangu, ndani ya roho yangu nikasikia kuna vita vikali sana. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikaanza kuomba nikikuja. Nikaomba, nikaita Mungu. Nikamwambia sasa nataka nikifika pale ujionyeshe. Wakati nilifika pale tu, niliona, nikashangaa ni nini pale inaendelea. Akaanza kusema, nilijua huyo mtumishi wa Mungu amekuja. Nilijua. Na alikuwa anakuja kutafuta mganga. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Kwa nini? Mapepo yakijaa mtu yanajuanga Yesu akiwa mahali. Hata yule mtu alikuwa amepagawa na pepo wengi sana, alikuwa anajiita Legion. Wakati alikutana na Yesu akiwa mbali tu kama kilomita 1, Biblia inasema alikuwa kwa mwendo wa kurusha mawe. Akaanza kusema, sasa Yesu unataka kutufanyia nini? Yesu haongei. Sasa mwana wa Mungu umekuja kutuadhibu, na Yesu haongei. Hata Yesu haongei na yeye hata ashughuliki na yeye hata hapo anajua kama kuna mapepo huko. Yeye ndiye ameanza. Wao wanataka kutumaliza. Kwa nini unataka kututupa katika shimo halina mwisho? Yesu amenyamaza tu wakati alikuja. Akamwambia, wewe ni nani? Akasema sisi tunaitwa wengi. We are legion. Sisi ni majeshi. Akamwambia, unataka nini? Hapana, unajua usiturushe huko kwa mto. Usitutupe kwa mto. Amtuamurishe tu tuingie kwa wale nguruwe. Unaona shetani vile anakuwa muongo. Hauko safe wakati unasema uamrishwe uingie kwa nguruwe, maana bado nguruwe watajitupa kwa mto. Watajitupa kwa mto. Kwa hiyo sasa hata wale wangesema basi tutupe tu kwa hiyo mto unataka. Baba anasema turushe kwa wale nguruwe. Yesu akasema basi mumtoke mtu huyu, muwaingie wale nguruwe. Biblia inasema wale pepo wakamwangusha ule mtu akamtoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakimbia pale. Wakati waliingia kwa nguruwe, nguruwe 2,000 zilifanya nini? Nguruwe wapatao 2,000 wote mbio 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 mpaka kwa ile mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alijua tu hii pepo naituma kwa mto, lakini nitatumia wale nguruwe wasafirishe hii pepo kwa mto. Kwa mto. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wasishangae wakati wanakutana na wewe wanaanza kukuchukia, kuna wameona Yesu ndani yako. Wakiona Yesu ndani yako hauko wa kawaida na wewe sio wao. Shetani ako na haja na wale wake. Hao ndio marafiki zake, hao wazungu nani? Hata wakikutana huko kama ni walevi, unaona wanaongea lugha moja, wanaelewana. Wacha wewe uwe umeokoka vizuri. Naona ile matenge, eh? Sio ile kujichanganya mara huku. Yaani hata tunashangaa ni nini kinaendelea hapo. Hata mpira ikipigwa na huko inapita hapo. Wokovu ya like.
Miguu inakaa tu hivi, anatembeanga hivi. Hajaokoka. Simama vizuri. Mtu ameokoka vizuri anasimama vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hayuko huku, hayuko huku, ako kwa Yesu katikati. Na banduki hapo. Akishasimama hivyo wanakuchukia wote. Ulimwengu hauwezi kukupenda na msingojee mpendwe na watu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwani wao saa hiyo wanaimba nyimbo za Injili, unafikiria ukitoka hapo nje watakupenda? Ndio wataanza kusema huyu anaringa sana. Huyu msichana anaonanga akiwa anaimba anafikiria yeye ndio kila kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani wanaongea tu. Wataongea tu vitu mbaya kwako. Na mimi nakuja nikisema ndani ya moyo wangu, kila neno ambalo limenenwa kinyume na maisha yako nasambaratishia kwa anga katika jina la Yesu, na yarudisha kwa wenye kuyanena in the name of Jesus. Maneno haya hayana nguvu, hayana uwezo dhidi yetu. Wewe shetani, unajua shetani unijui wewe. Wewe ulishindwa miaka 2020 iliyopita. Hauna uwezo, hauna mamlaka dhidi ya watoto hao wa Mungu. You were undefeated. Ulishindwa kabisa na ukatupwa na huko kuzimu. Shetani amechukua, Yesu akachukua nguvu na mamlaka na akachukua funguo kutoka kuzimu. Wewe huna funguo tena, hauwezi kufunga maneno yetu. Sasa tunatumia kifunguo ambacho Yesu alifutoka kwako, tunajifungulishia baraka. Twafungua utajiri, twafungulisha baraka kwetu, twafungulisha uponyaji, twafungulisha kibali, twafungulisha neema maishani mwetu. Haleluya! Hauna nguvu tena. Wewe nijuaje unanionanga? Ona, unaona tu mtu hapo, haunijui. Hauna uwezo dhidi yao wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. You were defeated. Jesus Lord. Jesus is Lord. Bwana ni wa ajabu. Ako na uwezo mwingi kuliko uwezo wa nyati. Akiamua kubomoa, anabomoa hizo ngome zote. Tunabomoa hizo ngome, tunaharibu madhabahu machafu kinyume yaliyosimamishwa kinyume na jamii yenu. Twabomoa ya madhabahu yanasema wewe hautapata mtoto. Twabomoa maroho ya utasa inasema ya kwamba hiyo biashara itaendelea. Tunaharibu, tunavunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yes, lazima ajue hapa kuna watu. Ametuchezea muda mrefu sana. Oh, si hao hakuna mahali, si nini. Shindwa pepo chafu. Shetani ashindwe. Anania akaulizwa na Petro, naye kitu imepiga Anania ndani ya moyo wake. Kitu ikamwamka, ikampiga kitu mbaya. Sasa akakuja, alikuwa ameambia Petro, mtumishi wa Mungu, pastor, mimi sasa nikienda nimeona naenda kuuza ile shamba yangu. Hata ikitoka milioni 2 nitaleta yote. Nitaleta hiyo pesa yote niangushe hapa kwa madhabahu pa na ninguze hiyo madhabahu kwa mkono ni connect. Bwana Yesu apewe sifa. Anania akaenda akauza shamba. Wakati akauza shamba, kitu ikampiga sana zaidi, ameuza shamba. Kwa ameshika hiyo pesa ndio kitu inaingiana. Sasa ikamwambia tuende tuongee na bibi yangu. Wakaenda wakaongea na mke wake, wakapangana wakiwa na Safira, sasa tugawe pesa kidogo. 300,000 si mingi, tununue kasuti, tununue kiatu inatembea vizuri, yaani tuende tuonekane sisi ni watu. Na amesahau aliambia Mungu, hakuambia Petro. Ni watu wengi wanaona watumishi wa Mungu wanafikiria, ukiona huyo muimbaji usione ni mtu wa kawaida. Wakati unaongea na yeye unaongea mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na watu hapo ndio wanakoseanga njia. Ulimwambia unaenda kuuza shamba, ulete kila kitu uweke kwa miguu yake. Sasa wewe umeenda, unauza peke yako. Unaenda unangojea cheki kinakomaa peke yako kwa bank. Unaenda kuwithdraw ile milioni 2. Sasa kitu imepiga tu Anania. Yeye hajui kama kuna kitu ya shetani ilimuingia, anakuja kwa madhabahu anasimama hapo. Petro anamwambia, Anania, hebu nisalimie. Umekuja? Eh, nimekuja. Akasema, Petro akamuuliza, na hii ndio aliuza?
Mtu wa Mungu anakuanga amejua kila kitu. Hii ndio aliuza. Akamwambia, hii ndio niliuza, hata hakuna kitu nimegusa. Sasa hiyo bibi hayuko karibu. Kumbe bibi naye ametajirika sasa, anataka akuje baadaye sababu ni yeye hiyo. Nimekuja church. Naenda church. Naenda church. Vijana wamekaa pale, Ezra amekaa. Hao ni maashas. Petro akasikia hapana. Anania, kwa nini umeplan ukiwa na mke wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Anania kusikia ile sauti, sababu amejua kweli limejulikana mara moja. Nini mbaya? Hata Petro akashangaa, kwani nini inaendelea? Anania akakufa. Akaambia vijana, kujeni mwende mzike huyu mtu na hapo nyuma ya hekalu. Jamaa akachukuliwa tu akapelekwa. Wakati hakuna floor kama hii. Miguu inaonekana tu vile wametoka, sababu ni ile ni floor. Ndio wakamzika pale. Sasa wanachimba, wanamzika, sababu kanisa inaendelea. Petro anaendelea kuhubiri. Akiendelea kuhubiri, baada ya nusu saa mke wake naye ndio huyo ameingia kwa kanisa. Mimi naeka hapa huko mbele, mimi ni tajiri. Bwana yangu alileta pesa ile tulipangana kwa nyumba. Sio ile mnapangana kwa nyumba. Wewe uliambia Mungu nini? Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anasema nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba aone, lakini sasa anaamurisha kila mtu kila mahali aokoke. Na wokovu ni kuwa mtu ambaye akosinzia. Wokovu ni kuwa mtu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Safira akakuja akaulizwa, Joshua, Safira, hebu nisalimie. Akamsalimia. Upako imetembea sasa. Akaulizwa, uko sure kweli ile pesa mume wako ameleta, hii pesa ndio mliuza shamba? Hii ameweka hapa hii milioni 1 na point 8. Hii ndio mliuza shamba. Hii ndio tuliuza shamba. Are you sure? Ndio niko sure. Kwa nini mmeplani mkiwa wawili kudanganya Roho Mtakatifu? Hebu angalia miguu yenye imebeba. Alikuwa anaangalia miguu chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Mungu akongoja mgojangi uangalie hiyo miguu ile imetembea. Akakufa. Haya, chukueni pia mpeleke muziki hapo pamoja na bwana yake, na maneno ikasahaulika. Maneno ikasahaulika, na hakuna court, hakuna lawyer, hakuna sheria ambayo inaweza kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu akuja afungwe na mtu. Kwa nini? Watu wamejiua wenyewe, waliambia Mungu mbele ya wazee wa kanisa, wakasema sisi ile pesa tutauza yote tutaleta, lakini hawajauza, wameficha. Hivyo ndio hata siku ya leo tunafanya. Ndio nasikia Mungu ana insist, anasema leteni zaka na zaka kamili, zaka na sadaka kamili. Mungu asemangi leteni sadaka na zaka. Angetaka angesema tu hivyo, leteni tu fungu la kumi na sadaka, lakini anasemanga leteni fungu la kumi na sadaka kamili katika nyumba yangu, ili katika nyumba yangu kuwa na chakula cha kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Kwa nini anaweka kamili? Kwa nini atoe hiyo kamili? Tuambiwe tu leteni sadaka na zaka, ndio tufikiriange vile tunataka huko kwa nyumba, alafu tunaleta. Nikiwa na 1,000 nasema hata naweza enda na ka 50 tu, haina shida. Anasema zaka kamili. Zaka kamili ni nini? Nachukua simu yangu nafanya 10% of 1000 ni 100. Sasa hiyo ndio zaka kamili. 100 hiyo ni pesa takatifu ya Mungu wa Israeli. Hiyo inguzangi, hiyo ni ya Mungu. Hiyo ndio naona pastor akiitwa bishop anasema nina mkutano Saturday, nataka mtoe pesa ya lunch 500. Sasa bishop akituambia waambiaje nyinyi, ananipigia nataka utume 500 ya, alafu hiyo kanisa yako imetengewa 5000. Yaani hiyo ndio ya kufanya kazi ya Mungu. In short, Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda unakuwa mchungaji akitembea huko anatoa, akitoa ni wale wapendwa wametoa, wanatumikia Mungu vizuri. Sasa ndio nasikia anasema sadaka na zaka kamili katika ghala yangu. Ghala ya Mungu iko hapa hapa kwa madhabahu, na anasema ili katika nyumba yangu kuwe na chakula cha kutosha.
Sema kuna madhabahu Kathangaita. Na ni lazima ibarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Hiyo ilikuwa by the way. Shetani akiingia mtu anaamua kudanganya roho wa Mungu. Wakati tumeongea hiyo story yote ya Anania, umeona ni nini iliingia? Biblia inasema mwivi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Na ndio nasikia sababu Mungu anajua kuna njia itaonekana ni nzuri sana kama hii ya Anania. Akasema kuna njia ionekanayo machoni pa mwanadamu kuwa ni nzuri na ya kupendeza, bali hapo mwisho wake ni kifo na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord.
Amen.
Kifo na uharibifu ndio zinangojea kwa ile njia inaonekana ni nzuri sana. Wacha tufanye usherati kidogo, tuende kanisani Jumapili. Ai, ni kama watoto wadogo vile wanakulanga sukari. Hata hawa hawawezi kuiba sukari saa hii. Tumewafundisha sana. Mimi nawafundisha, nimewaambia.